Abebaye huangalia kisogo cha mlezi wake. Pengine Fareed Fadhil Massanza, mvulana mwenye umri wa miaka 11, anaweza kwa uthibitisho wa msemo huu. Licha ya umri wake mdogo, Fareed amejipatia umaarufu mkubwa kwa umahiri na uthubutu wake wa kusimama mbele ya hadhara jukwani na kuburudisha. Anatajwa kwa msanii mdogo wa fani ya mashairi ya kidini yanawekwa sauti yajulikanayo kama kaswida. Alifanikiwa kujipatia ufuasi mkubwa kwenye eneo hili la Afrika Mashariki, huku kibao chake cha Macho Yangu kikitajwa kuvunja rekodi kwenye mtandao wa YouTube kwa kuwa na watazamaji zaidi ya milioni 10.
Mtoto wa nyoka ni nyoka. Kama babangu alivyo ni mwimbaji au msanii mkubwa. Kwa hiyo mimi nimerithi kutoka kwake.
Ni kipaji kilichogundulika mapema na juhudi kubwa za kukinua zikafanyika. Leo hii imewezekana na hadhira kuanzia mitandaoni na kwenye kumbi zote zinaburudika.
Mwanzo wa kumuona nilimuona wakati huo alikuwepo ni mdogo kuliko ni umri wake huu jinsi alivyo, lakini vitu alivyokuwa nilimuona nikaona huyu ana kitu zaidi, ana uwezo wa kufanya kulikoni vile alikuwa anafanya kama mchezo. Nikashauriana na baba yake, baada ya kuona hivyo tukamtengeneza. Miongoni mwa kazi ambazo amezifanya, kafanya kazi mbili, moja inaitwa Fanya Hisabu Kamili na ya pili inaitwa Macho Yangu, ambayo imeonekana kuteka East Africa kama si Afrika kwa ujumla.
Wapo watoto wengi wenye vipaji mithili ya Fareed. Hata hivyo, kosa moja ni pale wazazi wanaposhindwa kubaini uwezo huo ndani ya watoto wao.
Amina kalea mimba yake mwenyewe pekee.
Kwanza najitahidi sana kuwekeza kwa ajili yake, kwa sababu kipaji pia ni sehemu ambayo inaweza kuja kuwa ni ajira ya baadaye. Tusitegemee kwamba atasoma alafu akaja kuajiriwa au akaja kuni, lakini kupitia sanaa yake anaweza kuwa ni mtu wa tofauti na ni mtu mkubwa na akajikomboa kimaisha kupitia taaluma ya sanaa. Kwa hiyo najitahidi sana kumtafutia walimu, kumtafutia shows mbalimbali ambazo afanye perform shows zile zimtengenezee misingi ambayo hata akikua baadaye anajua namna gani anaweza akajisimamia.
Hapa Fareed anatoa siri ya mafanikio kwenye kila ndoto njema.
Watoto wengine nawasihi wawe watiifu. Yaani unatakiwa ucheze michezo mizuri, au kama umepata muda unakaa zako pale unaanza kujifunza kuchora, kama kuimba, yani kitu chochote, angalau upate muda wa uendeleze kipaji chako.